Ngoja niwaambie kitu bwana. Unajua hizi sigara mastori ya hatuwezi kula. Mimi nina njaa bwana. Alafu muda unazidi kupotea, tunafanyaje sasa?
Mwenyewe sielewi mpaka muda huu, kila ninapoangalia michongo yangu hapa naona bado hajakaa sawa. Sijui nimpige kibomu hata nani. Au mnashauri kitu gani ndugu zangu?
Oya wanangu, mimi na plani hapa. Kama mnavyojua mchafu hapa Mr. Plani. Plani mimi ninayo. Wasikiliza Dula. Mwanangu, naona vipi kama ukimchengesha pale na shemeji tukamlamba pale afu hapa mjini tukaishi.
Hivi ana akili timamu kweli huyu? Kwa nini hujasema tumchengeshe demu wako? Unasema tumchengeshe demu wangu mimi.
Inaweza ikawa labda unapinga pinga kwa sababu hujui mchongo jinsi ya kuchezesha. Labda mimi nikupe mbinu. Sikiliza Dula. Inaweza ikawa unaleta ubishani kwa sababu mchongo hujauelewa. Labda mimi nikupe mbinu tu mwanangu. Ukifika kwa shemeji unamuomba simu yake. Akikupa una download file fulani wanaita screen recorder. Ukisha li download unamuomba sasa. Utajua jinsi gani wewe, mimi najua shemeji wewe unamuweza. Akutumia hata vocha ya jero tu. Akijichanganya tu mwanangu pale akakubali. Lile faili pale linakuwa lina rekodi kila tukio analolifanya kwenye simu yake linajirekodi. Mwisho wa siku pale atajitia losi, ataingiza namba ya siri, ndio kaingia kwenye mkenge wa vidume hivyo. Mwisho wa siku tena utachukua simu yake, utahamisha mzigo uliokuwepo mule, alafu ushahidi wote unaofuta, yani ile faili unalifuta na kila kitu unafuta. Na ajui kama ndo umefanya huo mchezo.
Naona kama imeniingia hivi. Ila mpango wako sio kafeli.
Oa kaka, mwelekeze.
Unajua bwana mchafu ameongea kitu ambacho kipo sahihi sana. Yaani kama hata kama utaupiga ule mzigo, yeye mwenyewe hawezi kujua kama wewe ndio umepiga. Mimi naona iko fresh.
Sawa sawa. Basi bila kuchelewa wanangu. Kwa tukafanye kweli. Poa mwenetu. Ngoja nikaregeshe.
Haina noma, huo mchongo mimi najua utatiki tu.
Baby. Naomba simu yako nicheze game.
Game?
Ndio.
Magemu ya kike humo baby.
Hata kama ya kike. Mimi nimekuomba simu yako nicheze game. Kama hutaki basi.
Baby ushaanza.
Mimi tununue na sisi simu zetu maana manyanyaso mwanzo mwisho.
Amna baby. Aya hapo ya kike.
Hapo sawa. Ngoja acha nicheze hivyo ya kike.
Basi poa. Uko jikoni.
Haya poa. Ya kike mimi ndo nayataka sasa. Naona game silioni hapa. Na nakuonaga unalicheza sana.
Angalia tu vizuri.
Alafu baby nimekumbuka samani lakini.
Nini tena?
Naomba nitumie salio mpenzi wangu.
Salio tena.
Ndio maana sikuombagi kitu wewe. Sababu nikikuomba kitu lazima utanipa complain.
Basi baby. Aya poa.
Utajia namba yangu ni?
Amna ninayo baby.
Ana uchelewi kusahau.
Amna bwana.
Tuma kwenye Halotel.
Poa.
Utajia namba?
Ah, ninayo baby.
What?
Nini baby?
Baby, itabidi niondoke. I'm very sorry, itabidi niondoke mpenzi wangu.
Unaenda wapi?
Rafiki yangu yuko hospitali mpenzi wangu.
Hospitali?
Naomba mimi niondoke baby. Tutaongea baadaye mpenzi wangu.
Baby.
Tutaongea baadaye.
Eh, poa.
Hey, hello. Hey. Ah, ndugu yangu wewe unazingua. Kwa sababu gani? Nimekuambia uniwekee milioni 200, lakini matokeo yake umeniwekea milioni 100. Kwa nini? Ah, hebu subiri kwanza, hebu. Wa blaza. Ndugu yangu. Vipi bwana ndugu yangu? Abdalla Hatibu Kikunyi.
Wewe umejuaje kama mimi natoka Instagram?
Ah, ndugu yangu, sio wewe tu, mi familia yako yote naifahamu. Mama yako anaitwa Mariamu Msuya. Uongo?
Kweli?
Ndugu yangu, mapenzi yanakutesa sana. Kwanza pole sana. Lakini kitu kingine ndugu yangu, mambo yako hayaendi vizuri. Ukianzisha biashara inakufa. Sijui umeanzisha nini kimekufa. Wewe kazi yako shika hela za wenzako tu ndugu yangu. Utafanya hayo mambo mpaka lini? Eh? Alafu kibaya zaidi ndugu yangu, niwe mwazi tu. Ni kuchonganisha wewe na familia yako, lakini kaka yako ndo anayekufanyia hayo mambo, anakuroga ndugu yangu.
Analoga?
Kaka yako anataka kukutumia wewe kila siku. Kabla yote naomba umshukuru sana Mungu kwa kukutana na mimi leo. Yaani ni bahati kweli kweli. Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana. Unanielewa ndugu yangu? Natakiwa ushukuru sana Mungu kukutana na mimi. Kwa sababu lengo langu hapa mimi nataka nikusaidie. Lakini kabla sijakusaidia, ngoja. Ah, huyu naye apokee. Mheshimiwa. Sawa sawa sawa, hamna shida. Nitapitia ofisini hapo. Haya poa. Ah, mheshimiwa. Ah. Yangu. Fanya fasta fasta maana kidogo naona kwa ziti. Sasa sikia ndugu yangu. Chukua hii karatasi. Wewe usio na wasiwasi, weka mdomoni, alafu itafune. Tafuna tu usiogope. Ah, muda nao umeenda kidogo. Au ukishatafuna tema kwenye mkono wako wa kulia. Ha? Okay. Nini hicho?
Nywele?
Mimi ndugu yangu nikikwambia sio kwamba nakutania. Una matatizo mazito na sio nywele. Ndani ya tumbo lako kuna mabomu mengi ya kichawi yamewekwa huko. Usipanic. Tulie hivyo hivyo. Mimi nataka kukusaidia.
Kwa muda si mrefu nitalipuka.
Ndugu yangu, ndio maana nikakwambia ushukuru Mungu kukutana na mimi. Anyway, hapo umebeba nini kwenye begi?
Kwenye begi hapo kuna mzigo wangu, nilikuwa nataka nipeleke benki hapo mara moja.
Ah, okay. Sisi ukituambia mambo ya mizigo tunaelewa kwamba umebeba nini. Okay, anyway. Sasa sikiza ndugu yangu. Mimi nataka nikusaidie na sitaki unipe malipo ya aina yoyote. Hata shilingi 10 yako mimi sitaki.
Kweli?
Yaani sitaki unilipe chochote. Wewe familia yako ishanifanyia mengi sana. Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi nataka toa hilo begi lako, niweke pembeni. Weka vitu vyako, kofia yako, sijui nini, saa, tia humo ndani. Alafu weka pembeni hapo. Nataka nikupe dawa na sitakuchaji hata shilingi 100. Nimesemaje hapo? Eh? Sitakuchaji, wewe usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Ah. Aya, weka vitu. Changamka basi ndugu yangu, muda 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 muda, changamsha. Ah, weka begi pale. Hapo. Sasa sikia, njoo. Njoo nikupe dawa sasa. Ni muhimu sana ukashika haya masharti ndugu yangu. Ukikosea itatokea jambo baya sana.
Kwa hiyo ukinipa dawa nitapona kabisa.
Usijali ndugu yangu. Yaani wewe utumwa kuanzia leo unaishia hapa. Si unaelewa? Sasa sikia. Simama hapa, fumba macho. Unaona? Usifumbue macho bila mimi kukuambia. Okay, nenda.